Mpendwa mtazamaji wetu, kwa siku ya leo kwenye channel yako hii pendwa ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye masuala yanayohusu afya, tutakwenda kuongea kuhusu suala la msanii maarufu wa Bongo Flava Peter Msechu ambaye amewekewa puto ili kumsaidia kupunguza uzito. Hii ni moja ya jitihada ambazo zinafanywa ili kukabiliana na tatizo la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ama non-communicable diseases ambayo kwa siku za hivi karibuni yamekuwa ni tishio, na kama mmeweza kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari kwenye ripoti ambayo imetolewa na shirika la takwimu la taifa kwa maana ya NBS, imeonekana uzito uliopitiliza ni changamoto kubwa na hasa kwa wanawake. Ni habari ambayo siku za karibuni imekuwa ikishika headlines. Sasa kwa leo tunakwenda kuangalia huduma ambayo ilianza mwaka jana hospitali ya taifa ya Muhimbili upande wa Mloganzila, ambayo ni ya kuweka puto tumboni ili kuweza kusaidia kupunguza uzito uliopitiliza. Na katika makala hii sasa tutakwenda kumwangalia Msechu ambaye ni mtu maarufu ambaye amefanyiwa huduma hiyo. Peter Msechu, kwa wale ambao hamfahamu, ni msanii wa Bongo Flava ambaye aliibukia kwenye mashindano ya Bongo Star Search akishika nafasi ya pili mwaka 2009 ndipo umaarufu wake ulivyoanza. Wakati ule hakuwa na uzito kiasi hicho, lakini baada ya hapo ni kwamba Peter Msechu amekuwa na uzito kupitiliza, jambo lililopelekea kufuata huduma mpya ya kupunguza uzito inayofanywa na hospitali ya Muhimbili kule Mloganzila. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, na kusihi sana endelea kuwa nasi ili upate kufahamu uzito aliokuwa nao Peter Msechu. Huyu jamaa alikuwa ni mzito sana na hata umbo lake baadhi ya watu walikuwa wanamtania, pamoja na wasanii wenzake kama Baba Levo ambaye wote wanatokea Kigoma, lakini mara kwa mara amekuwa akimtania kuhusu uzito wake. Kwa hivyo katika makala hii tutakwenda kuangalia Msechu alikuwa na kilo ngapi, ni vigezo gani ambavyo vilitumika ili aweze kupata huduma hii ya kibingwa kabisa ambayo ni ya kwanza kwa hapa Tanzania, ambayo inatolewa pale Muhimbili tawi la Mloganzila. Kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ili uweze kuyafahamu yote haya na mengine mengi ambayo tunayazungumza kwenye channel hii, tafadhali na kusihi ubonyeze subscribe hapo chini, bonyeza sehemu imeandikwa subscribe hiyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation. Tafadhali sana subscribe na share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kuelewa na kupata taarifa hii ambayo inahusu namna ya kupambana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Na kuhusu hii huduma ambayo inatolewa pale Muhimbili Mloganzila ni kwamba inaitwa kwa lugha ya Kiingereza intragastric balloon. Unakuwa unawekewa puto ndani ya utumbo, ndani ya tumbo kwa maana ya stomach, na hii inaitwa intragastric balloon. Kama unavyoona hapa ni kabla haijajazwa, kushawekewa ndani mle ndani ya stomach, kabla haijajazwa inakuwa hivi, na ikishajazwa ikiwekwa hewa inakuwa namna hii ikiwa inflated. Hii ni huduma maalum ya kuwekewa puto tumboni ili kusaidia katika kupunguza uzito kwa kumfanya mhusika ale kidogo zaidi ya vile ambavyo anakula. Kwa kama mhusika alikuwa anakula chakula kingi, akishawekewa hili puto, ile nafasi iliyobaki kwa ajili ya chakula inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo akila kidogo anajisikia tayari ameshiba, na hiyo itamsaidia kwenye kupunguza uzito, kwa sababu tayari baadhi ya nafasi kiasi fulani imeshachukuliwa na hilo puto ama balloon. Na hili huwa ni adjustable. Kuna mengi ni adjustable kwamba wanaweza wataalamu wale wakarekebisha Wanaweza kupunguza upepo kidogo au wakaongeza kidogo. Kwa hivyo huduma hii ambayo ni ya kibingwa kabisa ilianza kutolewa hapa nchini Tanzania na hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, na ni mwaka jana 2022 mwezi wa 12. Baadhi ya vigezo ambavyo vinatumika ili mtu kuweza kupatiwa huduma hii ni kwamba wanaangalia ishu ya vidonda vya tumbo. Mara nyingi ambaye anakwenda kufanyiwa hii huduma hapaswi kuwa na vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna habari ya BMI, kwa maana ni ile ratio tu ya uzito pamoja na urefu, inatakiwa iwe kati ya 30 mpaka 40, au kwa lugha rahisi tuseme tu kwa mtu wa kawaida anatakiwa na kilo zaidi ya 90, 95 na 100 na kuendelea. Tutaangalia pia kwa Peter Msechu alikuwa na kilo ngapi. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi kwenye hivi vigezo ni utayari wa mhusika kufanya follow up, kwa sababu akishafanyiwa hii procedure anatakiwa awe ana attend clinic, anatakiwa awe anakutana na wale nutritionist, wataalamu wa lishe hawa wanakuwa wanamuelekeza nini chakula, ni nini cha kutokula na ale kwa kiasi gani, lakini vile vile wanakuwa wanampima ili kufanya follow up. Kwa hiyo anatakiwa awe tayari kwenye kusikiliza ushauri wa wataalamu na kufuata vile vile, kwa maana ya jinsi ya kula na kuattend clinic na vitu vya namna hiyo. Hivyo ni vigezo vichache tu, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe na kukumbusha, tafadhali subscribe kwenye channel hii kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Na channel hii imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake, kwa hivyo hakuna utakachopoteza, cha kufanya ni kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Peter Msechu sasa yeye kwa upande wake amesema kwamba nilikuwa napata shida kufanya shughuli ndogo ndogo, hata viatu vyangu nilikuwa nashindwa kufunga kutokana na unene niliokuwa nao. Hivyo nilivyosikia huduma kama hii inatolewa hospitali ya Mloganzila, nilifurahi sana kwa kuwa nilihangaika kutafuta tiba mbadala itakayonisaidia kupungua bila mafanikio. Peter Msechu alikuwa na kilo 144, unaweza ukaona hizo ni nyingi sana, ni zaidi ya 100. Kwa hiyo moja ya vigezo kule anacho. Lakini pia ameishukuru sana hospitali ya Mloganzila na ameishukuru serikali kwa sababu serikali ndio inasimamia shughuli nzima hii, na ile hospitali ni hospitali ya serikali kwa kuwajali wananchi wake. Lakini pia ameshukuru kwa uwepo wa huduma hii na amesema kwamba itawasaidia wengi wenye uzito mkubwa ambao kiukweli kwa sasa hivi takwimu zinaonyesha ni wengi. Tangu kuanza kwa huduma hiyo ya kuwekewa balloon tumboni kwa maana ya Disemba mwaka jana 2022, tayari wagonjwa 27 kutoka ndani na nje ya nchi wamefanyiwa. Kwa hiyo hii huduma ina attract watu wote wa kutoka nje ya nchi, lakini na hapa hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania wanafanyiwa hii huduma pale Mloganzila, Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo issue ya medical tourism inatokea kwa namna hiyo, na watu wanatoka nje kuja kuifuata hiyo huduma hapa Tanzania. Mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo ni muhimu sana kwenye masuala ya afya. Tumefika mwisho mpaka hapo, tutakutana katika makala ijayo ambayo tutakuwa tunaongea mambo haya ya non-communicable disease, na kuhusu hiyo ripoti ambayo nimeisema ya NBS tutajaribu kukuwekea dondoo za muhimu ili uchukue tahadhari mapema wewe mwenyewe, ndugu, jamaa au rafiki. Kama umependa makala hii usisite ku like na kushare na ndugu jamaa na rafiki ili na wao waweze kupata ujumbe huu ambao ni wa muhimu sana kuhusu afya zao. Mpaka wakati mwingine, bye bye.